Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Evod Eliezer Kyando, kaimu msajili wa vyama vya michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa, Dar es Salaam. Leo ninazungumza nanyi nikiwa katika mkoa huu wa Mbeya baada ya kuwa nimemaliza ziara kwenye mkoa wa Iringa na Njombe, na ujio wetu hapa unalenga kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kukutana na wataalamu wa michezo kwa maana ya kamati za michezo za mkoa wa Mbeya na kamati za michezo za wilaya zote ambazo ziko chini ya mkoa huu wa Mbeya. Na jambo hili la kwanza tumekwisha kulianza asubuhi ya leo, na tunapotoka sasa tunajiandaa kukutana na wadau wote wa vyama vya michezo hapo kesho saa 3 kamili katika ukumbi wa halmashauri ya mji ya jiji la Mbeya. Leo hii tumezungumza mengi na wataalamu katika kuboresha na kuifikisha michezo katika viwango vya juu zaidi, na lengo kubwa ni kuboresha huduma za serikali kwa wadau wa michezo. Lakini kesho ni nafasi kubwa kwa wadau wote wa michezo hapa mkoa wa Mbeya, bila kujali aina gani ya mchezo, umri gani na jinsia gani, sote tukutane katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, na hapo tutazungumza mambo mengi yanayohusu uboreshaji wa huduma ya michezo, mambo yote yanayohusu usajili, mambo yanayohusu uendeshaji wa vyama, mambo yanayohusu mambo ya ada, mambo yanayohusu uhai na uhakiki wa vyama vya michezo, pamoja na jinsi ya sisi serikali tunavyowahudumia ninyi wadau. Tutapenda kusikiliza maoni kutoka kwenu, jinsi gani mnaridhika na huduma zetu. Kama kuna dosari tupokee maoni yenu, na kama kuna mengine ambayo yanahitaji kuboreshwa kutokana na ushauri wenu, sisi tutapokea ushauri na kuufanyia kazi hapo hapo au kuenda kupeleka katika mamlaka zingine zenye kusaidia kufanya maamuzi ya kuboresha sekta ya michezo. Tunawaalika nyote kwa pamoja, popote mlipo katika viunga vya jiji la Mbeya, lakini pia katika wilaya za pembezoni na ikiwezekana hata katika mikoa ya jirani ambayo inaweza kufika hapa, tunamaanisha mkoa wa Songwe, mnaweza pia kujongea hapa tukajumuika katika mkutano huo na kupeana maoni, ushauri na mambo mengine mbalimbali mnayoyaona kwenye vyama vyenu vya michezo, iwe ni kero mbalimbali ambazo mnakutana nazo katika vilabu au vyama vyenu, mambo ya uchaguzi, mambo ya mikutano ya mwaka, mambo ya mapato na matumizi. Yote hayo tutayasikiliza kesho na kuyajenga zaidi ili tuondoke katika viwango ambavyo vinawapa kero, tuende kwenye huduma bora na uendeshaji bora wa vyama vyetu vya michezo. Ndugu zangu, ninawakaribisha nyote, karibuni sana kesho saa 3 asubuhi katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Bila kusahau jambo kubwa pia ambalo tutalifanya, niwaambie moja kwa moja kwamba kuna vilabu 210 vinavyohusiana na mkoa huu wa Mbeya ambavyo kesho tutavitangaza rasmi nia ya kuvifuta kutoka katika daftari la usajili. Sasa kesho tutapenda tukutane nanyi tuwaambie kwa nini tunavifuta vilabu hivi 210 na kwa nini vilabu hivi vimefikia hali ya kulazimika kufutwa. Ni mambo ambayo ninyi wadau ambao mlivisajili vilabu hivyo na nyinyi ambao labda mnavitumia mnapaswa kujua, na ikiwezekana tuweze kuenda kwenye majadiliano ya kuvinusuru vilabu hivi visiweze kufutwa kutokana na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, vilabu hivi havionekani katika viwanja, na jambo la pili, vilabu hivi vimekuwa havilipi ada za mwaka za ambazo ni maduhuri ya serikali, na vilabu hivi vimekuwa pia havifanyi mikutano ya kawaida ya mwaka na havifanyi mikutano ya uchaguzi. Unakuta mazingira ambayo viongozi waliopo wamekaa madarakani zaidi ya kipindi cha miaka 4 au miaka 9. Sasa hali ya demokrasia ya michezo hairuhusu jambo hilo kutokea, na sheria na kanuni zetu zinasema bayana, lazima ufanye mkutano wa mwaka kwa wakati, chaguzi kwa wakati, na uweze kulipa ada na uweze kuonekana ukifanya shughuli ambazo uliziorodhesha katika madhumuni katika katiba wakati wa kusajili chama chako. Kuto kufanya hayo yote ni kukiuka sheria, na jambo linaloelekezwa na sheria ni kwamba klabu yoyote au kikundi chochote cha michezo ambacho kinakiuka sheria, adhabu ya juu kabisa ni kufutwa. Kwa hivyo tunawakaribisha mje mjifunze juu ya hatua hii ya ufutaji wa vyama vipatavyo 210 katika mkoa huu wa Mbeya.